Asilimia kubwa ya mashabiki ambao wanamshabikia Harmonize mara nyingi huwa hawapendi kuambiwa ukweli. And of course ukitoa kitu ambacho kinamhusu Harmonize kama ni kitu ambacho kiko negative, mara nyingi huwa wanatoa comment ambazo sio nzuri. Sasa tizama video hii kwanza kabla mimi sijazungumza chochote, alafu then nafikiri baadaye sasa tunaweza tukaenda sawa kwenye comment hapo.
Kilichotokea Tabata kwa mwanamuziki Harmonize, aliingia na mwanae ule usiku. Watu wakasema bwana, wenzako kule Ulaya yule mtoto alimpokea mchana,
Haikuwa usiku.
Haikuwa usiku. Na yule mtoto akaonekana katika video akanalia kweli. Sijui makelele
Makelele pengine hajazoea.
Na sound ilikuwa kubwa.
Mtoto gani alikuwa analia?
Wa Harmonize.
Binti wa kike yule.
Usiku mzito.
Wananzengo wanasema haikuwa sawa kwa yule binti kupelekwa kwenye ile show usiku.
Ni kweli.
Kabisa.
Ni kweli.
Kabisa.
Hilo halina nani.
Kabisa.
Naona haikuwa sawa.
Kiukweli namna hata mzee alivyombeba yule mtoto na kushuka naye, mwenye baba kushuka naye chini kwa ile mashine ile, kushuka naye alikuwa amekosa kwa sababu mtoto alikuwa analia. Alafu makelele wanamharibu. Ngoma zake za sikio anaziharibu kikweli, pale hawakutenda haki. Mimi mwenyewe nilijaribu kumpiga sana, nimempigia chopa. Nikamwambia wakati naona kwa mtoto akija, nikamwambia haraka ondolewe mtoto.
Kwani kana na mtoto?
Mama yake na mama yule mtoto naye ana kiranga.
Kwa nini?
Nafikiri aliona hii ndio opportunity, labda anaweza kukaa na Harmonize kwa vizuri amalize. Mama ndio kaenda na mtoto pale. Umeona kavaa nguo yake nyekundu alikuwa nyuma pale. Unamwachiaje mtoto naye apandishwe juu? Kwa sababu mtoto anachukuliwa pale tunamuona. Clip inaonekana anamchukua mtoto. Mtu ameenda kuchukua mtoto huyo Harmonize aondoke naye. Mama ilibidi asimame, mama kama mama pale aseme hapana. Mtoto tayari ameshakuleta hadi hapa, angeondoka naye. Lakini mimi nafikiri mwanamke Mama Zuu ameona ni opportunity ya kuwa karibu na Harmonize.
Lakini Mwijaku, kuna swali moja.
Ndio.
Kwenye hili tusiwe na maoni ya kugesi, tuwe na uhakika.
Na uhakika.
Are you sure ni Mama Zuu kamleta au Harmonize kamwagiza? Kama hauna uhakika nyamaza.
Video ipo inaonekana. Mama Zuu anaenda naye uwanjani.
Hujanijibu. Amemwagiza Harmonize mtoto au mama ndo kapeleka?
Mama Zuu kampeleka mtoto uwanjani.
Haja kama vipi kama kaagizwa?
Utamwagizaje? Anaenda kuperform mtoto.
Vipi kama wewe una uhakika juu ya hilo? Hapa mada iliyopo ni mtoto kupelekwa kwenye sehemu sio sahihi. Nani kapeleka?
Ila awe ameagizwa.
Na Ngoja subiri sasa.
Wote wamekosea. Wote wamekosea. Mama Zuu na Baba Zuu.
Mwijaku unapenda kugesi. Kuna vitu vingine hauna uhakika.
Kabisa.
Bango linaloonekana kwa sasa ni Harmonize ndiye aliyepeleka mtoto pale. Maswala akamleta nani hiyo so? Hatukumwona huyo dada kumbeba. Sio mabisha ni Tuongeeni sisi, sitaki Mwijaku maoni yake.
Clip imeonekana.
Sasa ngoja kwanza, hata kama ndo Mama Zuu kampeleka ndo yeye Harmonize apande naye juu.
Wewe.
Kwanza kwa nini aende naye?
Gea. Aliyekamatwa na nyama ndo mwizi wa mbuzi.
ndo
Lakini clip inaonekana Mama Zuu yuko na mtoto anaingia naye. Harmonize anamfuata, clip inaonekana iko wazi.
Nani anamjua Mama Zuu? Sisi tumemwona Harmonize bwana kabeba mtoto bwana.
Kuna mtu asiyemjua
Mimi simjui.
Simjui.
Kweli?
Hatumjui.
Acheni bwana.
Sasa tuachane tumjue kwa sababu gani? Kwani hela?
Story iliyopo ni Harmonize kapanda kwenye stage na mtoto wake. Na nilikuwa nazungumza na producer wetu Bwana Hussein hapa katika kuangalia juu ya mambo mengi. Unajua wanasema msanii ni kioo cha jamii. Yeye ndo anatakiwa kuwa kioo kwa watu wengine. Watoto hawaruhusiwi Na hata katika maharusi watoto hawaruhusiwi.
kabisa.
Na kama hujui hata ule mtindo kwenye maharusi watoto kuwafanya kuwachezesha
kuwachezesha show, nini? Wanatangulia kabla ya maharusi, wanaitwa manini? Vinini sijui.
Wanaingia kabla ya maharusi.
Ndio maana siku hizi wanaingia watu wazima wenyewe.
Gea, tunateta.
Nimesahau.
Hata watoto kuingia vile hawaruhusiwi. Sasa kwa huyu kama kioo cha jamii ndio producer wetu alikuwa amefuatilia kutaka kujua jambo lipoje. Ehe, maafisa ustawi manispaa ya Kinondoni wanamtafuta Harmonize kwa ajili ya jambo hilo. Sasa wewe ndo utusaidie katika kuhakikisha tunampata Harmonize kwa ajili ya swala hili.
Waanze na Mama Zuu alompeleka mtoto uwanjani. Alafu afuate Harmonize alipanda na stage.
Usikute mkubwa labda anagandamiza sana kwa sababu kwenye kamati ya kubwa.
Namjua hapa alokamatwa na nyama ndo mwizi wa mbuzi.
Lakini pia mkubwa unapozungumza yani kama kuishindilia, ndio tunazungumza kwamba haikuwa sawa kwa mtoto.
Harmonize
Lakini unapoishindilia sana
kwamba Mama Zuu, Mama Zuu, Mama Zuu, Mama Zuu. Yani nini?
Baba Zuu jamani.
Kwa nini wanawake?
Baba Zuu anakosa.
Kata simu.
Mama Zuu alompeleka pale.
Hapa kichwa cha habari, ustawi wanamtafuta Harmonize.
Wanakosea sasa.
Wanakosea, unawafundisha kazi.
Mama Zuu hivi nianze naye. Mama, kwa nini umeonekana unamwachia?
Mimi najiuliza kwenye
Video inaonekana.
Wewe unajuaje kama kamwagiza?
Usnajua
Hajamwagiza.
Juu na mtoto. Unabisha nini?
Usna
Ulikuwa Morogoro?
Au kafuata hela ya matumizi.
Hela matumizi kwenye stage gani?
Nipo kwenye show nikimaliza tu nakupa hela mtoto
Baba yake.
Kashinda.
Usna, mimi naomba nikuite wewe. Au pengine huyu bwana sio kingambangu, yanamtoka kwa sababu kwenye uandazi sio mkubwa
Ana kingira mbangu.
Alipigwa kikono.
alipigwa kikono akaangukia Morogoro, ndio maana inakuwa yanamtoka hiyo.
Akiamua. Na kweli ulivyochawa Promax wewe.
Nililipwa Morogoro.
Hapana.
Yangemtoka asingesema, asingemtetea.
Morogoro nilikuwa.
Haukupigwa kikono?
Awe, anaanzaje?
Kikono.
Unanichezea, unanisikia?
No, mkubwa sinakupa faili.
Anapotea.
Unaposema Morogoro umelipwa, kwa hiyo pale hujalipwa.
Husna, umemsikia alivyosema?
Kule hela kubwa.
Wewe Husna, umemsikia alivyosema? Eti anipige kikono ajitaki atapotea.
Teta.
Sio kujipotea. Mkubwa alitaka yeye, alitaka ndundi.
Hakuna.
Harmonize akambana ndundi siwezi kutoa, mpaka akaangukia matombo Morogoro.
Wewe wasaidie manispaa Kinondoni kumpata nini, maafisa ustawi
Kinondoni ya kweli.
Chawa Promax.
Kinondoni kumpata Harmonize, wanamuhitaji.
Mama Zu, siwezi kuwasaidia. Mama Zu nitawasaidia.
Mkubwa
Analipo.
Mimi nitawasaidia kumtafuta Harmonize.
Mimi ndo nashangaa.
kataka ndundi.
Utaanzia unapajua unapokaa.
Wewe.
Wewe nini wewe sitajua.
Ukitoka hapa Mburahati.
Wewe.
Mwijaku.
Anaitwa na serikali, usijisaulishe.
Kwani anakaa nani juu kwa mawinguni?
Mimi ndo nashangaa.
Wakati mwingine Mwijaku
Pama pale siku hizi.
Kwani watu wanataka anapoishi wanamtaka yeye.
jitoe. Wakati mimi nakusaidia Mwijaku, wakati mwingine jitoe. Maswala sio kila kitu ulipwe.
Sio kila kitu ulipwe. Vitu vingine unajitoa utu wako.
Yule Harmonize yule wa kwako, Harmonize wa kwako.
Jamani.
Alafu nyumbani pakiwa kapabovu. Mwe mnajitoa hivyo mifukoni mwenu na nyinyi.
Wa Harmonize.
Mjitoe. Siku nakwambia nyumbani
Wewe
Jitoe kwa
hakuna hela.
ndo unajifanya unatetea haki za watoto.
Harmonize usikose.
Wewe kitendo cha Harmonize kwenda kule utaki.
Na kitendo. Kitendo naanza na cha Mama Zu.
Kata simu.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi pia waliweza kuvikemea na kuvipinga, lakini pia waliweza kutoa maoni mbalimbali kutokana na hiko ambacho Harmonize ameweza kukifanya kupitia show yake, ni baada ya yeye kuingia na mtoto mdogo kwenye performance ambayo alifungua. Na kiukweli sio kwamba show ilikuwa ni mbaya, ila tatizo kubwa lilikuwa ni yeye kuingia na mtoto, na pia kile ambacho watu wengi wamekizungumza na kukikemea ni kwamba tunafahamu show nyingi za usiku inakuwa ni kwa ajili ya watu wazima, na ndio maana huwa wanatangaza kwamba kama uko chini ya miaka 18 hauruhusiwi kabisa kuonekana kwenye maeneo kama hayo, na ndio maana watu ambao walikuwepo pale walikuwa ni watu wazima. So kwa Harmonize kuingia na mtoto mdogo kwenye show hiyo kumeleta tafrani kubwa, na kama ambavyo unasikia ni kwamba ustawi wa jamii unajua wanamtafuta kutokana na sheria na taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watoto. Unaelewa, pale kulikuwa kuna mziki mkubwa, lakini pia kulikuwa kuna makelele mengi na yule ni mtoto. Na kitu tu kidogo ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba kuna taratibu ambazo lazima uzingatie. Watu wanaweza wakafanya performance na watoto wao sehemu mbalimbali, lakini zingatia ni muda gani. Ule ulikuwa ni usiku mnene, usiku wa watu wazima, na imekuwaje sasa Harmonize ameingia pale na mtoto? Moja kati ya jambo ambalo limekuwa limeleta tafrani kubwa sana kwa watu mbalimbali, lakini pia mimi nikaona inaweza ikawa ni changamoto kuwaelewesha mashabiki wa Harmonize na wakaelewa kwamba sometimes sisi sio wakamilifu, tunakosea. Na hapa Harmonize amekosea kabisa, katika 100% ameweza kukosea kufanya hiki kitu ambacho ameweza kumfanyia mtoto wake. Ni kama unyanyasaji fulani hivi, kwa sababu mtoto haelewi chochote na mtoto yeye anafuata tu kile ambacho baba yake au mama yake anakisema, na ndicho ambacho kimetokea, kwa sababu Zuu alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kutoa machozi na kulia na kupiga kelele, lakini kelele zake hazikumsaidia chochote kile, kwa sababu pia mashabiki wao walikuwa wanashabikia. Kwa hiyo hakuna ambaye aliweza kuelewa kama yule mtoto analia au hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho ameweza kufanyiwa na wazazi wake wawili. Ni moja kati ya jambo ambalo mashabiki wa Harmonize ukiwaambia ukweli mara nyingi huwa wanatoa comments ambazo sio nzuri. Je, kwa hili ambalo ameweza kulifanya mna maoni gani tena? Kwa sababu Harmonize sometimes amekuwa akifanya vitu ambavyo Watu wanakaa kimya, hawazungumzi, lakini ndio msanii wetu ambaye sasa hivi ameendelea kuipeperusha vizuri bendera, lakini pia ameendelea kuwa inspire vijana wengi waendelee kupambana. Lakini pale ambapo anateleza, ni vizuri zaidi sisi kama waandishi, watu ambao tunajaribu kurekebishana, ni vizuri zaidi kusema kile ambacho kinatokea, kama hiki ambacho kimeweza kutokea cha Harmonize kuweza kumpandisha mtoto wake kwenye jukwaa usiku. Lakini pia sio usiku tu, kulikuwa kuna makelele mengi ambayo huenda alikuwa anamconfuse huyo mtoto na kuharibu, huenda hata kumharibu kisaikolojia. Ni moja kati ya story ambayo imeendelea ku make headline huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nikaona sio mbaya kama nikusogezea hapa na ukatoa maoni yako kwa kile ambacho kimeweza kutokea.